I got 39 bullets in my chest. I was shot 39 times and I did not die. What? I met a policeman, he told me, "Kijana, lala chini." Nikamwambia silali mkubwa, fanya kile utafanya. He shot me. Pa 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 pa. I'm a nigga. Yo yo yo. I'm a nigga. Woo woo woo. I'm a nigga. I got 39 bullets in my chest. Ah, hii wimbo lazima. Ah, landlord. Habari yako ndugu yangu?
Usinisalimie kijana.
Landlady mwenyewe, nisalimie ndugu yangu.
Kijana uko na kiburi. Uko na kiburi.
Shida iko wapi ndugu yangu? Unafanya nini nje ya mlango yangu?
Nimekuja kufunga nyumba yako.
Kwani nikitoka sikuwa nimefunga? I think I'm careless, lakini si nimefunga landlord.
Wacha ujinga.
Eh?
Ikufuru si unaona ni yangu. Yako ni ndona nikatupa huko nje.
Mbona umetoa kufuli yangu ukatupa landlord?
Kijana tumezoana na wewe, si ndio? Kijana tumezoana, si ndio?
Nimefanya nini?
Uko na deni yangu ya nyumba miezi 5, si ndio?
Sasa miezi 5 ndio inafanya upayuke.
Alafu kuongezea, nimekuwa nikipita pita hapa kila siku kwako nasikia kukinuka tu nyama. Ni wewe tu unajua kupika nyama kwako.
Kwani na nyumba yangu ikinuka nyama, makosa iko wapi nyumba yangu ikinuka nyama?
Na hata huwezi lipa rent. Huwezi lipa deni yangu.
Sio ununua nyama upike kwako nyumba yako inuke nyama. Eh, ama ujui pale butchery huko ama ujui kupika nyama.
Kijana unaongea vibaya, unajua kwa deni yangu ya nyumba.
Nitaongea venye nataka, hii ni Kenya, we have the freedom of expression. Shida iko wapi?
Freedom of expression, sasa ndio utakipata.
Eh. Nini?
Huku kwako nimefuga. Mpaka ulipe deni yangu ndio nitakufungulia.
Deni yako landlord nilikuambia nitakulipa 2030. 2030.
2030.
Eh.
Na ndio 2030 tumeanza.
Najua ndio 2022 imeanza, lakini unajua nimepiga hesabu nikaona landlord each and every month nikikulipa kumi kumi iko sawa kabisa.
Ah, 10,000.
Si 10,000, 10 bob na kutumia kwa M-Pesa every end month.
Shilingi 10.
Shilingi 10 ndugu yangu, hapo iko aje?
Kijana uko na mchezo wewe.
Eh? Juu unajua nimepiga hesabu nikaona nikianza kutuma 10 kuanzia hii mwezi ya January ikienda kuisha, by the time 2030 inafika, deni yako nitakuwa nimemaliza kulipa.
Uko na mchezo.
Si hapo tuelewana hapo ndugu yangu. Unaona aje?
Uko na wazimu wewe.
Si utaki?
Hiyo shilingi 10. Wewe kijana uko na mchezo wewe.
Si mchezo kusema ukweli landlord, hizi nyumba zako ni ndogo. Mtu analala usiku miguu inaingia kwa jirani.
Ati dogo.
Hey.
Kijana kuulize wewe tumia akili ukuje miguu yako ukilala.
Acha kumbafu, ona kunjanga zako ukilala.
Eh?
Ah, wewe usiniambie landlord.
Yaani
Na ama nitoke huku.
kijana unaongea vibaya, unajua nimekusaidia wewe.
Umesaidia nani?
Eh? Siku zenye huko na rent, sikuwa na kuosha unalala huku ndani.
Unaacha nani alale?
Si wewe?
Mimi ndio nimekusaidia landlord.
Nani?
Ile pesa yenye nakupatianga each and every end month ndio imekuweka hii Nairobi. Kama si pesa zangu za nyumba ungekuwa umesharudi ushago.
Pesa yako niweke mimi.
Pesa yenye nakupatianga ndio imekulisha, pesa yangu ndio imefikisha kitambi yako pale imefika. Hii kitambi hizi ni pesa zangu.
Kitabu wasara wewe, wewe, wasara kitabu yangu wewe.
Ya nini? Hii kitambi si yako.
Ni nani?
Hii kitambi ni yetu, ni yangu mimi natoa hii plot.
Na nani? Leo uko na mchezo wewe.
Kwa sababu zile pesa nakupatianga ndio unakulanga, kitambi inakuwa kubwa hivi.
Leo uko na mchezo wewe.
Hii ni investment yetu sisi kama wana plot. Kwa hivyo hii kitambi naweza shika venye nataka.
Sasa kitabu yangu.
Naishika. Naishika.
Kitabu
Na acha nikwambie landlord, eh. Ujue mimi fai kuniringia juu pia mimi landlord kama juu kuna pale nimenunua shamba. Nataka kujenga plot. Sasa unacheka nini? Sasa unacheka nini? Unacheka nini?
Kijana uko na wazimu.
Unacheka nini?
Vijana bagi mmekunywa. Ati umenunua nini?
Nimenunua shamba nataka kujenga ka plot.
Shamba.
Eh.
Kama nyumba hii nyumba yenyewe nakushinda kulipa miezi 5, na ni miezi 5 peke yake. Pesa kununua shamba utatoa wapi?
Ndugu yangu kwani haujasikia mambo ya Hodari Homes?
Washa doto kijana. Ontario.
Hodari Homes ndugu yangu wanauza shamba bei iko chini sana.
Hai, kwa ndugu yangu kuulize, kuna wanauza pesa ngapi hizi shamba?
Imagine ukiwa na 98,000 unapata shamba.
98.
98,000 wako na shamba Malindi 50 by 100. Na hizo shamba ni residential na commercial. Kwa hivyo ukiwa na 98,000 unaweza lipa cash upate shamba, but kama una hiyo pesa unaweza lipa in installment.
Ndugu yangu nikuulize hii story unaniambia hapa hivi. Inalipwa aje?
Installment. Installment ndugu yangu basi itabidi umelipa 125,000.
125.
Whereby kwanza unafaa udeposit 25,000, alafu the remaining balance unalipa within a period of 5 months only.
Miezi 5 peke yake.
Miezi 5 peke yake unapata shamba.
Hayo ni mzuri sana kabisa.
Wako poa kabisa.
Na sasa nikuulize, hizi shamba Malindi, nikitaka kwenda kuziangalia ziko Malindi wapi?
Ziko Malindi pale panaitwa Chakama and it is only 30 minutes drive from Malindi town along Saragate bypass near Malindi Solar Power Project near Weru Technical. Hiyo area unajua hapo?
Huko ndio mimi hata unajua nimetembea, lakini huko sijaifika huko mimi.
Haujui huko? Kama hujui huko ndugu yangu bado kuna shamba zingine Matuu.
Matu.
Matuu.
Matu si mtoto wangu wacha Wabui si ameolewa huko.
Wabuya ameolewa Matuu.
Ameolewa huko Matu.
Unafaa uambie mwenye amemuoa akununulie kashamba huko.
Anafaa.
Eh? Wacha nikuambie sasa hizo za Matuu zinaitwa Matuu Prime Plots. Hizi ndugu yangu ukiwa na 199,000 unapata shamba. But kama una hiyo pesa in cash bado unaweza lipa in installment.
Hiyo story basi inalipwa aje hiyo?
Sasa ukilipa in installment itabidi umelipa 225,000 whereby kwanza una deposit 50,000 alafu the remaining balance unalipa within a period of 6 months only.
6 months peke yake.
Miezi 6 peke yake.
Hayo ni mzuri sana. Unajua ndugu yangu.
Na hata ziyuko mbali na Matuu, it's only 15 minutes drive from Matuu town.
Ni Kalala Road.
Eka.
Eke.
Ah, ni huko. Hadi karibu na hapo.
Ameolewa huko.
Huko ni nyumbani.
Ai, ndugu yangu wewe basi unafaa upate shamba hapo.
Alafu unajua ndugu yangu kwanza nimekuwa nikifikiria kitu kenye unajua sijai kwambia. Nimekuwa nikitafuta shamba ninunue.
Umekuwa ukitafuta?
Nijenge plot ingine huko pia.
Unafaa uende kwa wanahodari home ndugu yangu.
Na Hodari Homes wenye unaniambia. Nikitaka kwenda kuwapata nitawapata wapi?
Si wanapatikana Thika Road. Pali panaitwa Njomoko.
Hapo Thika, hapa.
Kuna gorofa iko hapo inaitwa Thika West Center. Unaingia kwa hiyo gorofa second floor, room number 209.
Second floor. 209.
Wako huko ndani ndugu yangu.
Lakini sasa ndugu yangu mimi ni mtu busy kabisa.
Sinaweza kupatia namba?
Ah, uko na namba yao?
Toa simu nikupatie namba.
Ah, hiyo ni mzuri kabisa.
Andika namba.
Nisaidie, ngoja. Mimi ni mtu mzee lazima nipeleke pole pole kwanza.
07 200 77 06 6. Ama pia ukipata ni mteja unaweza piga hii ingine.
Ah, wako na ingine? Ah, mzuri, eh?
011 270 166 9.
Sawa, sasa umesema unaitwa Hodari Homes.
Wanaitwa Hodari Homes ndugu yangu.
Ah, nitawapigia nikitoka tu hapa hivi.
Mimi sasa nishakuwa landlord kama kwa nadhani mbona siku nalipa rent hiyo miezi 5? Ni juu hizo pesa nilikuwa napeleka huko na invest ndugu yangu.
Ni juu ya huko.
Pia unaweza invest.
Lakini sasa ndugu yangu uko na mchezo sasa.
Mchezo gani?
Nyumba yako sasa wataka aje sasa?
Mimi ni kuhama na hama huko.
Uame bila
Na nikihama na hama na hii kitambi juu ni investment yangu.
ya nani?
Hii kitambi.
Ya nani?
Hata nafaa ning'oe saa hii juu nahama kesho.
Tena kwambia.
Landlord, landlord. Uende kabisa hii plot yako nisikuone. Kuja fungue kufuli.